Huyo ndio aliyekuwa mme wangu. Ndoa yake na mimi niliishi kwa tabu sana, alinitesa sana sana sana, na ndio maana hata kipindi cha mara ya kwanza ulivyoniuliza kwamba huyu ni nani, nilishindwa kukwambia kwa kuhofia unaweza ukanizania vibaya, lakini kiukweli hakuna kitu chochote kinachoendelea mimi na yeye tena. Na ile siku ulivyomkuta yupo pale ofisini kwangu, ndo alikuwa amefika na wewe ukuwa umefika. Mimi mwenyewe nilikuwa namshangaa, akawa amepata na ugonjwa wa moyo, mara ghafla akawa ameondoka. Ni hivyo tu mme wangu, na wala sio kingine. Nisamehe sana mme wangu, najua nimekuwa mbinafsi, sijaweza kukuambia kwa wakati. Nimekuwa msiri mme wangu, nimefanya makosa, naomba unisamehe sana kipenzi. Lakini hofu yangu mimi, nilihisi nikikwambia utaweza kunichukia, utaweza kunidhania vibaya. Lakini mme wangu, hofu yangu mimi, hofu yangu kubwa mimi ni kukupoteza wewe. Katika vitu ninavyoogopa kuvipoteza mme wangu ni wewe hapo. Ni mtu muhimu sana. Wewe ni mtu ulionipa furaha mimi ya maisha. Lakini yule mwanaume alinitesa sana mme wangu. Mateso niliyoyapitia ni makubwa. Kwa hiyo mme wangu sikutaka ijirudie. Na ndio maana mme wangu nikaamua kuwa msiri. Lakini sasa mme wangu nimeamua nikwambie ukweli. Naomba unisamehe sana kipenzi, nakupenda.
Naziona dalili mbaya sana kwangu, naziona dalili mbaya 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 kuliko maelezo. Sasa nimekubali basi, nimekubali kwamba mimi ni baba mdogo, lakini bado haisaidii chochote. Sasa niwe nani sasa? Labda niwe babu yake au niwe nani yake sasa jamani? Kumbe hata nikisema kwamba mimi ni mume wake mtaniua sasa, mtaniua. Maana inaonekana kuna kitu hapa kinaendelea. Sasa uliniahidi vitu vizuri. Saizi umeamua kunitelekeza humu tena. Jamani, nafanyaje sasa? Au kuna vitu ninavilipia? Nalipa vitu vya watu mimi? Mbona sijai kufanya ubaya kwa mtu mimi? Mbona mimi naishi maisha yangu tu jamani? Kwa nini kila siku mimi? Kwa nini niko hivi? Jamani, sitaki niozee jela na malengo mengi na mambo mengi. Kumbukeni, mimi bado kijana mdogo, bado kijana mdogo sana. Sina hata mtoto wa kusingiziwa jamani. Nipeni fursa walau nikapate watoto hata wawili au mmoja, hata kama mkinifunga maisha sawa. Hebu angalia sasa mpenzi wangu saizi yuko viwanja tu, sijui yuko wapi kwa sasa. Na mimi niko mwenyewe nateseka tu huku. Jamani, maisha haya, basi tu, basi tu kwa kweli. Ila siamini kinachoendelea. Siamini kama yanayoendelea haya ni yale ya mpenzi wangu, mke wangu, kipenzi kabisa, ambaye nilifanya mengi na kutapeli pesa za watu kwa sababu ya yeye aishi vizuri. Lakini haina shida, mimi najua nitatoka tu. Nitatoka tu na maisha yataendelea, lakini siko tayari kukuacha. Siko tayari kukuacha, nitakufa na wewe. Nimekusubiri sana, simu yako yenyewe nilikuwa siipati. Nikaanza kupata hofu sana kwamba utakuwa tena vibaka wamekupola pesa yako. Nikawa na hofu sana, ndio maana imekuwa Mungu saidia, umefika at a time. Vipi lakini, anasemaje grandmom? Anasemaje nyanya yako?
Sijui hata nianzie wapi jamani. Yaani bibi anakusalimia sana sana na alivyo na hamu ya kukuona. Yaani we acha tu, bibi yangu ana hamu sana ya kukuona kipenzi.
Oh, they same to me. They same to me. Mi pia na hamu ya kumwona yeye. Nadhani sisi sote pia wote tuna hamu ya kujiruku. Sasa nadhani tupange day tuende tukamcheki bibi, na ni vizuri zaidi tukaanda gifts. Unajua inabidi tuende na surprise nzuri, tumpeleke bibi mazawadi mapochopocho mengi mengi, au unasemaje Bibi yako ni wa digitali au ni analojia?
Bibi yangu mimi ni wale watu wa zamani wenye mambo ya kizamani zamani. Anachopenda yeye ni kuona wajukuu zake tu basi, wala sio kitu kingine. Habari yako kaka?
Salama tu dada, habari yako?
Nzuri, karibu. Sijui nikuhudumie nini?
Asante. Unihudumie nini? Yaani hata kwa kweli sijajua unihudumie nini, na sijui nimefikaje hapa. Kumbe hapa ni dukani au ni supermarket? Ni supermarket au ni wapi hapa dada? Nisaidie basi, nisaidie, ni wapi hapa?
Ndiyo kaka, hapa ni supermarket. Kila kitu kipo. Unataka nikupatie nini?
Kumbe hapa ni supermarket. Ana sawa. Naomba nikuulize jambo moja. Naweza nikampata Sofia hapa? Sofia unamfahamu? Unamfahamu Sofia? Sofia mke wangu, yule mke wangu yule mzuri. Yupo hapa. Yupo hapa Sofia, nakuuliza.
We kaka vipi? Uko sawa kweli? Sasa hapa Sofia anatoka wapi?
Kwa kweli ndo hivyo sasa. Yani si unajua changamoto hizi za kazi za hapa na pale. Alafu hebu nikuulize swali. Lakini ati leo mbona bosi amechelewa sana? Ana tatizo gani? Yaani naogopa hata kumpigia simu aize. Unajua kumsumbua mdosi asubuhi asubuhi hii unaweza ukakuta amelala au yuko na Madam Sofia. Sasa unaweza ukajikuta unaanza kuingia kwenye 18 za kupata wasiwasi wa kazi yako.
Mimi ndo nikuulize wewe mkurugenzi msaidizi. Sasa mimi nitajuaje? Sasa vipi lile jambo letu? Mbona muda unazidi kwenda? Kimya tu, uliniahidi vitu vizuri vizuri, lakini sasa hivi kila nikikutana mimi na wewe unaongelea tu kuhusu kazi. Utafikiri nimekuuliza. Mimi nataka ukikutana na mimi tuongelee kuhusu mahusiano yetu, ndoa yetu itafungwa lini? Lakini sasa ulivyo ajabu, siku hizi hata sikuelewi. Naanza kuniuliza eti masuala ya bosi, utafikiri mimi nakaa na bosi kweli? Naomba basi uniambie mpenzi wangu. Kwanza nimekumisi mwenzio. Siku nyingi jamani.
Ati ni kweli, ni kweli. Unajua kulikuwa kuna kazi ya nje na ofisi aliyokuwa amenipa bosi wangu Kazola, ambao ndio maana unaona leo baada ya kukamilisha masuala ya ripoti na nini, nimefika mapema sana hapa, namsubiri aje nimkabidhi ripoti ya kazi yake. Lakini pia nikuahidi kwamba kwa sababu hii kazi nimehitimisha leo, nimehitimisha tena toka jana. Sasa nakuahidi kwamba leo jioni tutakutana tuzungumze sehemu tulivu kabisa. Unajua hapa sio sehemu sahihi ya kwanza kuongelea mambo ya mahusiano yetu, ila kama inatokea tu dodoso kidogo sawa, sio mbaya, lakini nikuahidi kwamba jioni haya mambo tutaweka sawa. Jioni tutaongea, tutaweka mipango, na hii ripoti yangu ya nje na kazi najua itanilipa pesa nyingi tu, tapata hela ya kukununulia chochote unachokitaka na tutaishi vizuri tu. Ndio maana nakwambia siwezi kuongea mambo mengi sana za hizi. Hebu nipe tu muda, jioni sio mbali, ni masaa kama 8 tu au 9, mambo yanafika, tunaenda tunazungumza, tunatulia, tunakula vitu. Ndio hivyo mtoto, sio.
Hivi hawa wanaongea nini? Natamani nisikie wanachokiongea, si wanaongea nini tu. Sasa hapa nimepata dawa ya mele. Dawa yake ni ule mbibi. Nije nimtafute nimchongewe ili naye apate vitasa vyake. Ni hivyo tu.
Oh, rafiki yangu niambie, I say, nimekuwa nafarijika sana unapokuwepo hapa. Unajua mwanzo nilikuwa nipo mwenyewe tu hapa ofisini, kwa hivyo nilikuwa kwa kweli sipati muda hata wa kuzungumza na mtu mwingine, lakini wewe umekuwa ni friend wa karibu sana na nafurahi uwepo wako. Umekuwa mtu mzuri, tunazungumza, tunabadilishana mawazo. As you know, sisi bado ni vijana, kwa hivyo tuna mambo mengi ya kuzungumza. Kiukweli nashukuru sana uwepo wako na nampongeza Madam Sofia, alifanya chaguo sahihi kuleta hapa ofisini.
Ni kweli kabisa, ni kweli. Maana hata mimi unajua siku ya kwanza wakati nafika hapa nikagundua kabisa lakini huyu bwana Omari huyu kuna kitu kiko ndani yake ambacho hicho kitu ni kama tunaendana mimi na yeye.
Mimi kwa kweli labda nikwambie kitu. Napenda sana vijana ambao wana maono ya mbali. Vijana ambao wana maono ya kuweza nduzi kwenye maisha. Unajua sisi inabidi tufanye kazi kwa bidii. Tuna malengo. Unajua tunatoka vijijini kwetu kule, inabidi tubadilishe hali za wazazi wetu. Sio kwamba tunashindana na watu, hapana. Sisi tunashindana kubadilisha mazingira ya nyumbani kwetu. Kwa hiyo kwa kweli ni jambo la kujifunza sana kwetu sisi vijana. Maisha haya yanahitaji akili, sio nguvu nyingi sana, afu tumie maarifa mazuri. Sasa nilitaka nikuulize swali moja. Unaonaje eti hizi sare nilizoshonewa hizi zitakuwa zinanifaa kweli? Unajua mimi nilijiangalia kwenye kioo nikaona kwamba sare hizi ni nyeusi na mimi ni mweusi. Nikahisi kama vile sionekani onekani hivi jamaa yangu. Naomba unishauri bana. Wewe unaweza ukaniambia ukweli, huwezi ukanificha, niambie tu jamani. Najua mimi na wasiwasi. Wanaweza akawa nakuja watu wananikosa, nawasimamisha watu, wanashangaa tunasimamishwa na nani? Unajua hata na hapa mambo ya mjini watu wanaweza kaa unashangaa, huu ni mzimu au ni kivuli hiki? Mbona unacheka sasa brother? Au na wewe labda hata unioni labda. Niambie ukweli oh.
Oh, hapana, hapana, hapana rafiki yangu. Uko vizuri sana. Sema kwamba ngoja nikwambie tu ukweli. Ujue hizo suti zako zimebamba kinoma. Unajua nafurahia unavyoonekana macho yako. Unajua macho yako ni makali sana na meno yako. Ujue kiukweli mimi nafurahi maana nakuona macho na meno tu. Usijali lakini zimekutoa sana, ni nzuri sana. Kila mtu atazipenda. I hope so. Kila mtu atazifurahia, ni nzuri. Sasa pale supermarket nimefikaje sasa? Nimefikaje pale supermarket? Afu yule dada alikuwa ananiambia vitu gani vya ajabu ajabu. Afu namuuliza habari za Sofia, eti Sofia mjui. Sofia humjui wewe? Humjui Sofia wewe? Humjui mwanamke mzuri sana kwenye huu mji? Huu mji mwanamke mzuri ni mmoja tu. Mwanamke mrembo ni mmoja tu. Ni Sofia peke yake, peke yake Sofia. Ni wengine takataka tu mnajipendekeza kwangu, mara kaka si ni nini. Mimi ndio ni kaka yenu mimi. Mimi sio kaka yenu. Acheni kunizoea kabisa, acheni, acheni. Mimi niliwaambia kwamba nahitaji mazoea. Mimi namhitaji Sofia wangu, huyo ndo akuniambia kila kitu nachotaka niambie. Huyo ndo akuniogesha, kunipikia chakula kizuri, kitamu. Ananiandalia nguo nzuri, niko naenda kazini. Sasa nyinyi mnajipendekeza kwangu, mnataka nini sasa? Mnataka nini nawauliza? Afu eti mnajifanya mna shobo shobo sana, hizo shobo sizihitaji mimi. Namtaka Sofia wangu tu, washenzi nyinyi, sitaki mazoea. Ii, jamani, jamani. Hii. Hangu huyu Nsavigete, huyu ni tajiri kabisa. Alikuwa tajiri Juma huyu. Hii, ameshaanza kuwa anaongea peke yake. Hii, au labda anaongea na simu, labda mimi namsikia vibaya jamani. Ila maisha ya kumbe ni magumu sana haya. Na maana hati watu kama hawa nao wanachanganyikiwa, nafikia tu mtu anaanza kwenda anaongea peke yake kama mwewe. Nimemsalimia hata kunisikia hanisikii. Nimemwita hata haitikii. Nimwache bana. Unaweza ukashangaa na maisha. Likaamua kumalizia sile likakupiga hadi likakutoa manundu. Si unaenda kushtakije sasa huko mapolisi. Inde bana. Ila jamani, jamaa limefikia hatua mbaya mno. Hii.
Shikamoo bibi.
We binti, chunga maneno yako, chunga kauli yako. Nani bibi hapa? Huwezi ukasema hata we dada. Unanisimamisha afu unaanza kuniletea utovu wa nidhamu hapa. We binti unadharau sana. Aniambie nini shida yako?
Oh, samahani sana bibi. Ah, nimesahau. Umesema nikuite dada. Samahani dada. Samahani dada, mimi nilikuwa na taarifa nilikuwa nataka kukupa, tafadhali naomba unisikilize.
Unataka unipe taarifa? Unafikiri hapa ni kituo cha polisi au?
Hapana, sio hivyo. Naomba unisikilize tafadhali. Kumbuka mimi nimejitoa kukutafuta wewe na imekuwa kama bahati tumekutana hapa. Naomba unisikilize tafadhali. Najua wewe ulivyo mdedili, najua, nakujua. Nakujua, sijui ni bondia, hata sielewi, lakini najua mambo yako na ndio maana mama kutafuta. Kuna mhalifu nyumbani kwako anataka kukuharibia.
Ehe, endelea. Mhalifu nyumbani kwangu anataka kuniharibia. Nani huyo? Nani anayetaka kuniharibia mimi? Sema basi.
Kuna msichana ambaye mzee Rabani anataka amuoe. Baada ya kusikia haya mazungumzo iliniuma sana, ndio ikabidi nikutafute ili nikupe hizi taarifa. Mimi nilivyosikia hivyo iliniuma sana, nilijisikia maumivu sana, nikahisi kama mimi ndio wewe. Yaani wanaumia sana ninavyoona mwanaume anamsaliti mke wake. Najua mapenzi yanavyouma, mapenzi yanauma sana kiukweli. Mimi ni mtu ambaye nimeona tu nije nikupe taarifa. Sipendi kabisa usaliti unaoendelea, sipendi. Kuna msichana mzee Rabani ana mahusiano naye kimapenzi, ni muda mrefu sasa, lakini hatua waliofikia sasa hivi, na nimewasikia wanazungumza, wanataka wafunge ndoa. Baada ya kusikia yote hayo, na mimi nakufahamu, nilikuona kule hospitali, iliniuma sana mimi kama mwanamke mwenzio. Sipendi kuona mwanamke mwenzangu anasalitiwa na mwanaume, kwani tabia za wanaume nazijua. Isitoshe, najua mapenzi yanavyouma, mapenzi yanauma sana. Nikaona nikutafute wewe kama mwanamke mwenzangu, japo wewe umri umeenda, nikupe hizi taarifa na nakujua moto wako ulivyo. Kwa hiyo ni hivyo tu, naomba unisamehe lakini kwa kusimamisha. Na kingine, huyo msichana tunafanya naye kazi pale ofisini. Kwa hiyo ukinihitaji kwa msaada wote ule wa kumpata huyo msichana, mimi nipo, nitakupa ushirikiano wote. Imeniuma, imeniuma sana, huwa nachukia sana usaliti. Naomba uniamini tafadhali.
Nashukuru sana binti kwa kunipa taarifa kama hizi. Sasa nimeelewa. Nimefurahi sana binti, nitalifanyia kazi. Ah, huyu binti amenifurahisha sana leo. Amenifurahisha. Nilishinda tu kufurahi mbele yake, lakini kikweli amenifurahisha. Amefanya kazi yangu iwe nyepesi. Nilikuwa najiuliza ni kwa nini mume wangu amebadilika. Mume wangu hashauriki, maana anataka kunipa talaka mimi, anipe talaka mimi. Siwezi kukubali. Sasa nitamuonyesha huyo binti. Huyo binti nampa pole sana huko aliko. Mimi ndio Mama Chiku. Mimi ndio Mama Chiku. Nitamuonyesha.